Nimekutana na neno moja naulizwa sana, wanasema mnafanya wanaharakati, na naweza nikasema kwamba Kiswahili changu sio kizuri kama ningevyopenda kiwe. Kwa hivyo nikawa sielewi wanaharakati maana yake ni nini hasa. Nikawa nauliza uliza, bado sipati ufafanuzi wa wanaharakati. Nikaenda nika Google kutafuta maana ya wanaharakati kwa Kiingereza. Nikakuta kwamba wanaharakati kwa Kiingereza ina maana activism. To be active ndio maana ya wanaharakati. Sasa tujiulize, ilikuwaje kwenye nchi yetu mpaka neno ya kuwa mwanaharakati limekuwa dhambi? Ina maana kwamba kuna watu wanataka tusiwe active, tusiwe active, tuwe passive, kwa sababu opposite ya active ni passivity. Sasa tujiulize, passivity inamsaidia nani? Kwa hivyo ninasema na ninasema tena, ninafurahi sana kuwa mwanaharakati. Ni mwanaharakati wa sheria, ni mwanaharakati wa haki, ni mwanaharakati kuhakikisha kwamba haki zitendeke nchi hii kwa mujibu wa katiba yetu na kwa mujibu wa sheria zetu. Kwa hivyo sina kabisa aibu ya kuitwa mwanaharakati, ni mwanaharakati wa sheria.